Okay, labda twende moja kwa moja kwenye katika uchaguzi, nafasi yako ndani ya klabu ya Simba, na kumbuka uliingia katikati kwenda kuchukua nafasi ilikuwa ya Swedi Nkwabi, wakati nafasi inajazwa ukagombea, ndo ukaingia katikati ya kipindi cha utawala kwa mujibu wa katiba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay, unafikiri umeitendea haki nafasi yako ndani ya klabu ya Simba kwa muda huu uliopata fursa hiyo ya kuwa mwenyekiti?
Sifikiri, ila ninaamini kwamba nimeitendea haki, kwa maana kwamba kipindi ambacho mimi nimeingia, lazima nitoe kwanza shukrani za dhati kabisa kwa ndugu Swedi Nkwabi. Yeye alichaguliwa na wanachama wa Simba kuwa mwenyekiti, lakini baada ya kuchaguliwa kwake aliamua kujiuzuru kutokana na mazingira ambayo yeye mwenyewe aliona kwamba hayamridhishi kuendelea kuwa na nafasi hiyo.
Kuwa kwenye nafasi ile, yes.
Lakini baada yake yeye amekuja mzee Kaduguda. Hao wote wawili niliowataja kwa viongozi walioshiriki kwenye uongozi kwa muhula huu, kwa kweli lazima nikiri wamenipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Tumeshirikiana na wamedhihirisha kwamba wao ni wanasimba kweli, kwa sababu shughuli zote zinazohusu Simba, Simba ikicheza mechi ndani na nje ya nchi, wanashiriki, wanakupa ushauri, wanakupa lile wanaoliona linastahili kufanywa, na mengine wanayafanya kwa kujitolea nguvu, mali na muda wao kwa ajili ya kuisaidia timu yetu. Kwa hiyo hii nawashukuru sana. Beside na wao wapo viongozi wengine ambao walikuwa ni viongozi kabla yangu, wametoa ushirikiano kwa kiasi chao.
Okay, hivi vilabu hivi viwili vikongwe vya Simba na Yanga vina wafuasi wengi, vina mashabiki wengi sana, na naamini kwenye mfumo wa mpira wa miguu hii ndio ilikuwa nafasi yako ya juu ngazi ya klabu, ndio bwana?
Ni kweli.
Kwanza kabla sijakwenda kutazama upande mwingine, kuna chochote ambacho umejifunza kutokana na uzito wa hizi club?
Kwanza nimejifunza mambo mengi. Mimi nimekuwa kwenye nafasi hii ya mpira, labda ni jambo ambalo watu wengi walikuwa hawafahamu. Mimi
Bwana, unaweza kusema umeibukia tu Simba eh.
nimeibukia Simba tu. Mimi nimeshiriki mpira kwenye ngazi nyingi. Nimeshiriki kwenye ngazi ya chini kabisa kuanzia shuleni, kwenye vilabu vya chini huko mpaka kufikia kwenye ngazi ya TFF. Mimi nimekuwa kwenye TFF kwa muda mrefu tangu 2004. Yaani ile TFF yenyewe ilipokuwa imebadilika kutoka kwenye FAT.
Kutoka FAT kuja TFF.
Tumekuwa humo. Na nimeshiriki kwenye kamati nyingi tu zinazohusu masuala ya maendeleo ya michezo ndani ya shirikisho na ndani ya serikali na maeneo mengine mengi ambayo naweza kusema kwamba kwenye TFF nilifikia mpaka kwenye ngazi za kamati za rufani. Na nilipofikia 2012 nikasema sasa hivi kwanza hapana, nitekeleze majukumu mengine ambayo nilikuwa nimekabidhiwa kinchi. Na zaidi ya hapo mimi nimeshiriki mambo mengi sana yanayohusu maendeleo ya michezo nje ya nchi, kwa sababu nimepata mafunzo mbalimbali nchi tofauti, Marekani, Canada, Uingereza, Uswisi, Sweden na Denmark, Japani, Thailand. Yani kila sehemu niweza tukatumia muda wa kipindi kizima hapa kuanza kuelezea hayo mambo ambayo nimejifunza.
Okay,
Lakini niseme tu kwamba tumeshiriki kwenye development projects nyingi zinazohusu michezo, na zaidi labda naweza nikaremark kwamba tumepeleka timu nyingi kwenye mashindano, kwenye Gothia Cup ambayo inafanyika Sweden, Finn Cup inafanyika Finland, Donosti ambayo pia yametusaidia sana kujenga mtangamano mzuri wa ukuaji wa michezo nchini.
Okay. Kwa sasa hivi mwana Simba anayekusikiliza, kuna mwanachama na kuna mshabiki. Hataki kusikia mambo mengine yoyote tu, maneno yatakuwa kama hadithi. Wao wanataka kuona kwamba Simba ilipo sasa, nafasi nyingine unaomba ridhaa kwa wanachama. Malengo yako kuiona Simba inakuwa wapi?
Unajua, kwa kuwa kipindi kinaenda na muda, ni vigumu kuweza kuelezea mambo yote, na ndio maana hata haya ambayo tunayazungumza mara nyingine yanaweza yasijenge ile mantiki hasa, kwa sababu nikifafanua zaidi itatumia muda mwingi zaidi na itawachosha hata wasikilizaji. Ninachoweza kusema tu ni kwamba Simba imeweza kufikia hatua nzuri. Imefikia hatua nzuri kwa sababu kwanza, kwa sasa hakuna mtu anayeweza kukataa kwamba Simba ndio kioo cha Cha timu nyingi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Simba imekuwa ni kinara wa matukio, Simba imekuwa ni baba wa ubunifu, Simba mambo mengi sana ambayo Simba wanayafanya yanaigwa na vilabu vingine hata vya hapa nchini. Ukiangalia nani alianzisha mfumo huu Simba, Simba wameshiriki mashindano ndani na nje ya nchi, Simba imecheza mechi kubwa na timu kubwa duniani. Leo hii tunapozungumza hapa, Simba imekuwa inapokea wageni kila siku kutoka katika nchi na mataifa tofauti kuja kujifunza. Hii ni sifa kubwa sana, na mimi ninaamini kabisa maendeleo ya Simba ndiyo maendeleo ya ukuaji wa soka katika nchi yetu. Vile ambavyo Simba inafanya vizuri, tunaendelea kuiweka kwenye ramani na inaweza ikasaidia kuelevate timu nyingine na zikatufuata. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba nini ambacho tumeweza kufanikiwa, nasema kwamba tumefanikiwa kwa maana kwamba tumeweza kufikia lengo. Biashara kubwa ya Simba ni mpira, na kwenye mpira tumefanikiwa. Bodi hii ambayo tunamaliza muda wetu, tumeweza kuhakikisha kwamba timu yetu imefanya vizuri. Tumeingia kwenye group stage kama mara 3 au 4, robo finali mara 2. Hii si hatua ndogo. Ubora wa timu kutoka kwenye renki ya 600 huko na kwa wakati huo, wakati bodi inaingia, sasa hivi tumefikia almost wa 10 bora katika Afrika. Sasa wewe chukua vilabu vyote unavyovijua wewe, alafu Simba ikawa ni ya 10, sio jambo dogo. Hii ni jitihada kubwa na ubunifu mkubwa ambayo imefanywa na bodi hii ikishirikiana na wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba pamoja na mwekezaji.
Okay, mwekezaji alishawahi kutamka wazi wazi kabisa kwamba ndoto yake ni kuiona Simba siku moja na kuwa bingwa Afrika katika mashindano ya ngazi ya vilabu. Nyinyi mnapoingia mnakwenda kuunda bodi, nini ambacho mtakachoweza kuhakikisha mnatimiza ndoto ya mwekezaji, yani ndoto ya mwekezaji inatimia kupitia nyinyi ambao ndo mpo kwenye shughuli kadhaa za kila siku za kufanya operations, secretariat, na nyinyi kama viongozi, ushauri, kukaa naye chini, kumpa mipango, nini ambacho mnakwenda nyinyi kukifanya ili kumweza mwekezaji afikie kile ambacho anakifikiria?
Yeye anaweza akaitafsiri kwamba hiyo ni ndoto kwa sababu ndio kitu ambacho yeye anajifikiria, lakini sisi tunaona kwamba lengo letu kubwa, timu yote inayoshiriki mashindano au inayoshiriki ligi au chochote, ni kuhakikisha kwamba tunafikia katika hatua ya juu zaidi ya kimafanikio. Simba tumeweza kufanikiwa katika hilo. Tumeweza kufikia hatua ya robo finali kwenye mashindano aidha ya washindi, kombe hili la CAF, lakini pia kwenye kombe la klabu bingwa tumefanikiwa. Hiyo hatua ya robo finali. Sasa tunaweza tukaangalia kwenye lengo la juu zaidi ambayo itakuwa ni nusu finali na hatimaye finali. Hilo ndio lengo letu. Lakini pia kwa kuwa tuna mipango endelevu, lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakuza mapato na tunakuza ile ukubwa wa brand yetu sisi. Tunatekeleza mipango yetu vizuri kulingana na yale tunayokusudia. Kwa hiyo nikikujibu swali uliouliza kwamba ndoto ya mwekezaji ndio ndoto ya wanasimba, lakini pia ndio lengo la bodi hii ambayo tumemaliza nayo, na hao ambao tutakuja wakichaguliwa huko baadaye, naamini lazima tuweke lengo la kufikia mbali zaidi ya hapa tulipofika.
Unaingia mle kwenye bodi kwa kuwakilisha sehemu ya wanachama, upande wa wanachama, sio sehemu, kuwakilisha upande wa wanachama. Toka ulipoingia kuna nini ambacho pengine ukiwa kama mwenyekiti ambacho umekifanya kwa upande wa wanachama kuhakikisha labda kuongeza namba ya wanachama na wanachama wanashiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kuiona timu yao inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Tafsiri ya ushiriki wa wanachama iko katika nyanja nyingi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba mimi nawawakilisha wanachama wenzangu kwenye ngazi hiyo ya bodi, kwa maana kwamba yale yote ambayo yanaamuliwa huwa hatuangalii yalitolewa mwongozo na nani. Sisi tunachoangalia ni mafanikio ya bodi nzima. Na hata pale ambapo tunakuwa tumepata tatizo, jambo halikwenda vizuri, basi ile lawama nzima yote inakuwa ya bodi nzima, hata kama hilo jambo limetekelezwa na mtu mmoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafanikio ambayo tumepata kwa kipindi hiki yalitokana na mchango mkubwa wa wajumbe wote wa bodi walioshiriki, na tumefikia hatua hii, na tunaamini kwamba sisi tumefanya kazi nzuri kuwawakilisha wanasimba wenzetu. Hatuwezi kuwa na mafanikio peke yake bila kuwa na changamoto.
Ambazo tunaamini kabisa tumejifunza na tutazifanyia marekebisho ili huko baadaye tuweze kufanya vizuri zaidi.
Okay, na vipi Kiema?
Labda mimi nimuulize mwenyekiti aliyemaliza muda wake, maana sasa mwenyekiti atakuwa nimeshakupa cheo.
Muda bado sijamaliza.
Muda mpaka siku atakapokabidhi kijiti.
Mpaka siku atakapokabidhi.
Sasa hivi akisema mkutano wenye viti anakwenda.
Nakwenda.
Mimi nilichotaka kuangalia ni kitu gani ambacho kinakusukuma kuona kwamba unahitajika tena kuendelea kutetea kiti ambacho ulikuwa nacho kwa muda wa uchaguzi ambao ulifanyika na wewe ukakaimu, ukachukua hiyo nafasi kwa maana kwa baada ya mwenyekiti aliyechaguliwa kujiuzulu. Kwa nini unadhani still bado unahitajika kuwepo kwenye nafasi hiyo?
Kikubwa tu ni kupata consistency. Unajua tusifanye mipango ikafika hatua fulani tukaiacha. Kwa hiyo lazima tuwe na muendelezo wa pale tulipoishia twende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa kazi hii ambayo tumeifanya kwenye kipindi hiki kifupi ambacho mimi nimeshiriki, basi tutakuwa na hatua nzuri zaidi kufikia malengo yale tuliyokusudia. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo limenisukuma na kuona kwamba ninawajibika na mimi kuitumikia klabu yangu kuhakikisha kwamba malengo na mipango yetu ambayo tumeiweka inakamilika vile tulivyokusudia kwa kipindi kijacho katika miaka hii minne.